Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada nzuri ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, lakini ni ibada maalum kwa ajili ya kuweka wakfu mwezi huu wa sita, tunapoingia katika mwezi huu ambao unaelekea kuigawa miezi ya mwaka, tunaingia katika nusu ya mwaka, na Bwana akasema nami kwa habari ya mwezi huu ya kwamba anaenda kumuondoa Mhivi, Mhiti, Mkanaani, Mgirgashi, Mperizi, na tunaenda kuona Myebusi akiondoka kwenye njia za maisha yetu. Ndio Bwana aliposema nami, na tutaenda kusoma kwenye Biblia kuona jinsi ambavyo Mungu huwa anawaondoa mataifa waliokaa mbele ya Israel ambao walikuwa ni kikwazo. Tunapoendelea kuuangalia huu mwezi, tunajua tuna safari ya kuumaliza huu mwaka kwa mafanikio ili kuielekea nchi iliyojaa maziwa na asali. Mwaka huu umebeba baraka zake za maziwa na asali, lakini katika safari ya kubeba baraka za mwaka ni lazima mataifa yanayosimama mbele yetu kuzuia kutufikia ama sisi kuzifikia zile baraka ni lazima yaondolewe. Nilipokuwa katika kuangalia katika ulimwengu wa roho mwezi huu nini Mungu anaenda kutufanyia na anaenda kusema nini, nikaona hayo mataifa yakija, nikaona yakija mataifa hayo. Na nilipokuwa nikiuliza katika ulimwengu wa roho ndani kwa ndani, nauliza ni nini hii? Anasema haya ndio mataifa yaliyowazuia wana wa Israeli hata wakajikuta wanapata upinzani wa kuyafikia maziwa na asali. Kwa hiyo hata katika maisha yetu kuna vitu ambavyo vinaleta upinzani kufikia mafanikio yetu ambayo ndio maziwa na asali. Kuna watu wanaoleta upinzani kufikia mafanikio yetu ambayo ndio maziwa na asali. Kuna mazingira yanayoleta upinzani kufikia mafanikio yetu. Bwana kwa uaminifu wake mwezi huu anaenda kuondoa mazingira yanayoleta vipingamizi vya mafanikio yetu. Anaenda kuondoa watu wanaoleta vipingamizi ama wanaotumika na nguvu za giza kuleta vipingamizi vya mafanikio yetu. Anaenda kuondoa kila hali inayozuia. Ndio maana ya Myebusi, Mkanaani, Mgirgashi, Mhivi na Mhiti. Hayo ni mataifa yaliyosimama mbele ya Israel kuzuia, kuleta upinzani. Tukisoma katika kitabu cha Kutoka, ana mstari ule wa 30, sura ya 33 mstari wa 2, Biblia inasema, nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkaanani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali. Waifikie nchi imiminikayo maziwa na asali. Kwamba ili tuifikie nchi ama ili tuzifikie baraka, lazima mbele yetu Mkaanani, Mwamori, Mhivi, Mhiti, Mperizi, Myebusi lazima waondoke. Na Bwana alituma malaika wa kuwaondoa hawa ili wana wa Israeli waweze kuifikia nchi iliyojaa maziwa na asali. Hata sisi mwezi huu Bwana katupendelea, anaenda kuwaondoa hawa watu waliosimama mbele yetu. Mazingira, vitu mbalimbali vinaangaliwa, chochote kinachosimama kuzuia wewe kufanikiwa kufika mahali unapotaka kufika, hicho kitu kinachozuia kinaitwa Myebusi, Mkanaani, Mperizi, Mhiti, Mhivi, Mgirgashi. Ni majina katika ulimwengu wa roho ya makabila ya watu ambao walikuwa wakizuia zile baraka za wana wa Israeli kufikiwa na wao. Sasa tunaona tena katika kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari kuanzia ule wa 10. Biblia inasema hivi, akasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao mnakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha ni kutendalo.
Liangalie neno hili ninalokuamuru leo. Tazama, mbele yako namtoa Mwamori na Mkanaani na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Anaeleza kwa habari ya watu anaoenda kuwatoa. Anasema tena kutenda miujiza. Mungu anasema tena kutenda miujiza ya namna isiyotendekana katika dunia yote wala katika taifa lolote. Anaeleza ya kwamba katika kutenda huo muujiza, ili huo muujiza uweze kutufikia na kuonekana, ni lazima mbele yetu pia Mungu mwenyewe amuondoe na kumtoa Mwamori na Mkanani na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Unaona kabisa ya kwamba Bwana anaenda kutubariki, na nasema hivi, huu ni mwezi wa baraka. Bwana anaenda kutenda miujiza ya namna isiyo ya kawaida, lakini mbele yetu anaenda kuwaondoa Myebusi, Mkanani, Mgirgashi, Mhiti na Mhivi. Mungu anaenda kuyafanya mambo makubwa mwezi huu. Tunapoenda kujiweka wakfu, tunaenda kumwambia Bwana, sawa sawa na neno lako, tunaomba tunajiweka wakfu katika kubarikiwa mwezi huu, na tunajiweka wakfu mbele yako katika mafuta ya kumuondoa Mkanani, Mgirgashi, Mhivi, Mhiti, Mperizi. Nataka nikuambie kitu kimoja, ni maombi makubwa sana, kwa sababu kama kuna mtu yupo kwenye kampuni yako ama kwenye biashara yako amesimama kama Mhiti, amesimama kama Mperizi, amesimama kama Myebusi, unaweza ukakuta Myebusi ndio uliyemwajiri kwenye kazi yako. Unaweza ukakuta Mkanani ndio uliyemwajiri kama dada wa nyumba yako. Unaweza ukakuta Mhivi ndio umemwajiri kwenye mradi wako, na kuhakikishia hautafika mahali unapotaka kufika kwenye baraka za Bwana. Ni lazima waondolewe hawa watu. Wengine tumewakumbatia kumbe ni Wakanani, wengine tumewakumbatia ni marafiki zetu, tumewasevu majina mazuri kwenye phone book zetu, kumbe ni Waperizi, kumbe ni Wahivi, kumbe ni Wahiti. Ruhusu nguvu ya Mungu iingie na kuyafyatua wote na kuwaondoa na kuwaweka mbali, ili uweze kuzifikia zile baraka, uweze kuifikia nchi inayomiminika maziwa na asali. Ni lazima mataifa haya yaondoke mbele yako. Ni lazima hivi vitu viondoke mbele yako. Lazima upate ulinganifu wa kuelewa ninaongea nini. Ninapoongea Mkanani na Mgirgashi na Mhivi na Mperizi na Mhiti, uwe unajua kabisa ninaongelea maisha yako, siongelei maisha ya wana wa Israeli, ninaongelea maisha yako. Maanake kwenye maisha yetu pia wapo Wayebusi, kwenye maisha yetu pia wapo Wakanani tusiowajua. Wengine tunaishi nao, wengine ndio washauri wetu, wengine ndio watu wa maana kwetu, lakini kumbe ni Waperesi. Ni lazima waondolewe uweze kufika katika nchi iliyojaa maziwa na asali. Utawajuaje? Ruhusu upako wa Roho Mtakatifu ulioachiliwa kwa ajili ya mwezi huu. Hakikisha unajiweka wakfu. Utajuaje kwamba unamkumbatia Mperizi na humjui? Ruhusu mafuta. Ruhusu nguvu za Mungu hizi za leo, mafuta haya, ufunuo huu wa leo wa mwezi huu wa sita. Ruhusu, mwambie Bwana, ninajiweka wakfu kwa ajili ya mwezi wa sita kubarikiwa na kuifikia nchi yangu ya ahadi iliyojaa maziwa na asali. Ninajiweka wakfu katika mafuta ya kumwondoa mbele yangu Mperizi, Mhiti, Mkanani, Mhivi na Myebusi. Hawa watu siwajui, wengine siwajui, wengine ni rafiki zangu, lakini kumbe ndani yao ni Wayebusi. Mungu aliye hai, ninatuma nguvu zako na kujiweka wakfu katika mafuta yako, kujiondoa kabisa na kuwasambaratisha watu hawa uliowaorodhesha. E Bwana, ni mafuta ya ajabu sana yanamiminika siku ya leo. Nataka twende tukajiweke wakfu kwa Bwana wakati huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa neema ya ajabu sana na nguvu zako za ajabu, e mfalme wa amani. Tunapojiweka wakfu kwa ajili ya mwezi huu, e Bwana, hatujui mbele yetu Myebusi ni nani, hatujui Mkanani aliye mbele yetu. Wengine wa Girgash tumewakumbatia, wengine wa Perizi tunaishi nao, wengine wa Kanani tumeajiriwa kwenye sehemu moja ya kazi na hatujui. Wanatuongelea mabaya, wanatutabilia mabaya, wanatusemea mabaya, wengine hadi wanaenda kuloga, lakini hatujui ya kwamba ndio wanaopoteza mwelekeo wetu wa kuifikia nchi iliyojaa maziwa na asali. Mungu aliye hai, tutawajuaje? Mambo ya roho hutambulika kwa roho. We Mungu unaenda kuachilia roho yako, na ulimwachilia malaika Aende mbele ya wana wa Israeli ili amuondoe Mhiti na Mkanaani na Mperizi na Myebusi. Mungu liye hai, tunaomba malaika yule yule uliyemwachilia kwa wana wa Israeli umwachilie kwetu, akawaondoe hawa watu, ayaondoe mazingira haya, aondoe kila mahali ambapo watu wamesimama kama Wayebusi, mazingira yamesimama kama Wakanaani. Mungu liye hai aondolewe leo, na mwezi uwe ni mwezi wa ajabu sana, mwezi wa ajabu kweli kweli, miujiza, ishara na ajabu zikatokee, kwa maana Bwana unaondoa watesi wetu, unaondoa wanaozuia baraka zetu, unaondoa wanaokaa barabarani kwenye njia ya baraka zetu kuielekea, unawaondoa wote waliosimama kama vikwazo. Unatubariki kwa kuwaondoa hawa watu mataifa haya, unatubariki kwa kuondoa hawa watu mataifa kwenye njia zetu wa aina mbalimbali ambao wamesimama kuleta uharibifu. Tunajiweka wakfu katika mwezi huu wa sita katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba, asante kwa maana tayari unaenda kushikilia maisha yetu kwa mwezi huu, kuondoa vyote visivyofaa tusivyovijua mbele yetu, unaenda kuviondoa. Mungu wangu, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni vyako Jehova. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana, na umepata neema kubwa ya kuweza kuisikiliza ibada hii yenye nguvu za Roho Mtakatifu, ibada iliyobeba hatima yetu. Na utaenda kuona tu Wakanaani wakiondoka mbele yako. Wakanaani ni wanani? Utaenda kuwaona kwenye maisha yako. Anaweza akawa ni mtu wa karibu yako, ataondoka, wala usilie, ujue ni Mkanaani kaondoka. Unaweza ukaona Myebusi kwenye ndoa, kwenye uchumba wako ameondoka. Unaweza ukasema, hey, jamani, uchumba wangu umeharibika mwezi wa sita. Haujaharibika, Mkanaani ameondolewa kwenye maisha yako ya ndoa hapo baadaye. Kwa utaona mambo mengi ya ajabu sana, mengine yatakupendeza, mengine hayatakupendeza, kwa sababu kuna Wakanaani wengine tumewakumbatia ambao hata hatuwajui, lakini tunaona ni watu wetu wazuri sana, tunawaita majina mazuri sana, lakini kumbe ni Wakanaani mbele yetu wanaoizuia ile safari yetu. Kwa hiyo ni maombi ya ajabu sana Mungu ametupa, ni neema ya ajabu sana. Kwa hiyo utashika sadaka yako iwe njema sana, sadaka yako iliyo bora. Angalia ni nini Mungu anakusemesha ndani. Unapoona ibada kubwa ya namna hii, usije ukatoa sadaka kwa mazoea. Na angalia kile Mungu anakusemesha ndani, anaangalia Bwana anakusemesha nini. Ukiona Bwana amekusemesha sadaka fulani, usipigane nayo kinyume na kuto kuiachilia hiyo sadaka, bali pigana nayo kwa ajili ya kuwezesha kuiachilia hiyo sadaka. Na mazingira yoyote atakayokumbana na wewe kuizuia hiyo sadaka yako, aidha shetani anakuambia utoe sadaka hii, wakati unasikia ndani yako Mungu anakuambia achilia sadaka hii, basi hakikisha kwamba unapambana mpaka kushinda. Mtu mmoja akaniandikia ujumbe jana, akaniambia, Pastor, mpaka sasa ninaomba uniombee. Ukifika sehemu ya sadaka ninachukia, ninakuchukia, ninachukia hadi yote uliyofundisha. Nikasema ninaomba niombe kwa sababu umejua kwamba ni adui. Nikaomba naye. Na ukiangalia historia ya maisha yake imekuwa ni ya uvamizi sana. Kumbe adui amemfanya achukie napofika kwenye kona ya sadaka, kwa sababu ndio mahali ambapo shetani anaweza kaondolewa. Shetani haondolewi tu kwa maneno maneno, kwa sababu shetani anazuia usitoe sadaka ili aweze kuendelea kuyatawala maisha yako. Kwa hiyo usikubali Myebusi aendelee kuyashikilia maisha yako. Usikubali Mkanaani aendelee kuyashikilia maisha yako. Hakikisha unatoa sadaka inayosukuma moyo wako. Ile inayosukuma moyo wako ndio sadaka yenye nguvu ya kumtoa Mkanaani. Sio kila sadaka inaweza kumuondoa Myebusi kwenye njia yako. Sio kila sadaka inaweza kumuondoa Mgirgashi kwenye njia yako. Ni lazima iwe ni sadaka inayoshuhudiwa ndani ya moyo wako kwa maumivu makubwa, kwa sababu unaweza kukuta unasemeshwa ufanye kitu ambacho mkini hujawahi fanya, lakini ndio nguvu ya kwenda kumuondoa Mkanaani. Na nakuhakikishia, Mkanaani asipoondoka kwenye maisha yako, utabaki kuzunguka mahali hapo hapo. Wana wa Israeli kuna kipindi walifika wakaanza kuzunguka kwenye ile milima Seiri, wanazunguka tu, Mungu akaonea huruma, akasema mmezunguka hapa kwa muda mrefu sana, sasa yatosha. Kwa sababu Mkanaani akikaa mbele yako huwa unacheleweshwa kwenye ile njia ya kuifikia mafanikio yako. Basi utaishika sadaka yako njema ya kujiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya mwezi huu wa sita, unapoelekea kwenye nusu nyingine ya mwaka. Basi utaiachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17.
Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.